Yes, hii ni JAhctive TV, bado unaendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante kwako ambaye ni mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwako ambaye umesubscribe channel hii. Lakini shukrani kwako ambaye unasema ndo kwa mara yako ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusihi usisahau kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia, upate taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani, na uendelee kuhabarika na yale mengi ambayo tunayazungumza hapa ya kimichezo zaidi, kwa sababu hii ni nyumba ya michezo na tunahakikisha tunakupa kile ambacho kimesheheni kimichezo zaidi. Bana, kuna sakata jipya limeibuka ndani ya Young Africans pamoja na Ihefu Football Club katika mchezo ambao uliweza kuchezwa, basi mchezo wa ligi, tukishuhudia Yanga ikipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Football Club. Sasa kuna kila dalili ya Yanga kuenda basi kuzichukua zile alama tatu za Ihefu na kuendelea kukaa katika mazingira mazuri ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ama ya msimamo wa ligi ya soka ya NBC. Na hii ni kutokana na baada basi ya kuhusishwa kwamba mchezaji mmoja wa Ihefu alikuwa na kadi tatu za njano, hakutakiwa kutumika katika mchezo huo, jambo ambalo lilikwenda kinyume na mchezaji huyo alicheza. Kwa hiyo huenda wakati kamati kikana kupitia hili, basi Yanga wanaweza wakafaidika na alama tatu za mezani. Kwa taarifa inahusisha kwamba huenda timu ya Yanga ikarudishiwa alama tatu za mchezo waliocheza na Ihefu Football Club ya Mbeya, na hii inakuwa ni kutokana na timu hiyo ya Ihefu kumchezesha mchezaji wao Never Tigere ambaye basi alikuwa na kadi tatu za njano kinyume na kanuni za soka, na kadi hizo alizipewa katika michezo tofauti, kwa hivyo hakutakiwa kucheza mchezo dhidi ya Young Africans. Sasa lolote linaweza likatokea kama kanuni na sheria itakaa pia kuweza kutazama mwenendo wa michezo hiyo ama mwenendo wa michezo ambayo Never Tigere alipewa kadi tatu za njano. Kwa hiyo wakati uchunguzi unaendelea, kikosi cha Yanga kinajiandaa na mazoezi kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons, wakati Ihefu inashuka dimbani hii leo dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na lipi pia la kuzungumza katika hili? Na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe mwenyewe azungumza mengi kwelikweli kuona hapa kwamba Yanga ni lazima penda usipende iweze kufuzu na kuweza kutwaa taji la ligi kuu, wakisema malengo yao si unbeaten kama ambavyo watu waliinukuu klabu hiyo, lakini malengo yao ni kutetea ubingwa wao na kuchukua tena kwa mara ya pili kwa msimu huu.
Shida sio ahadi, shida ni uwezo. Kwa hiyo sisi hatu focus na nini walichoahidiwa, tuna focus na ubora wao na ubora wetu, ndio unaingia kucheza pale. Hizo hela si wamewekewa, wanazikuta kwenye akaunti. Basi kama wamewekewa kwenye akaunti wasiweke fixed, kwa sababu baada ya Jumapili usiku watabidi wazirudishe kwa mwenyewe. Kama walipewa kwa ajili ya kuifunga Yanga, wasitumie hata shilingi 10. Yaani wasitumie hata shilingi 10 kwa sababu watakuja kudaiwa. Yaani si kwenye ligi focus kubwa ambayo tuko nayo ni kubeba ubingwa wa NBC Premier League mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja kwenye michezo 30 hauwezi kuumia. Tutaumia tukikosa ubingwa. Lakini kwa mchezo mmoja ni football, na imetupa kengele nzuri kwenye vichwa vyetu kwamba tuongeze kujiandaa, tuongeze umakini. Inshallah tutakuja kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini sisi hakuna mwana Yanga ambaye amesikitika kufungwa na Ihefu. Inauma tumepoteza pointi 3. Lakini bado tupo kileleni na tuna kiporo, na ukiangalia timu yetu unasema okay, mpira umetenda haki, Ihefu walijiandaa vizuri, wameshinda, sisi tuendelee maandalizi yetu, timu ya kutetea ubingwa bado tuko nayo.
Maoni yako ni yapi katika hili? Usisahau kutuandikia hapa, lakini kumbuka kuishia channel hii na kwa wengine waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa JAhctive TV. Kumbuka sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.